Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah walhamdu kulluhu lillah hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafiu mazida. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yaumiddin. Amma ba'd. Twamshukuru Mola wetu subhanahu wa ta'ala jalla jalalu, Mola mwema, Mola anayetupenda, anayetupendelea mema. Tulipokoma katika masala ya chuki na matatizo ya chuki na sababu za chuki, leo insha Allah taala tutaendelea ili tupate dawa pia. Tutaipata vipi dawa na tufanye nini na vipi tuokoke na maradhi haya. Tuambiwa innal hikda afatun khatira, chuki au matukivu ni mkasa au ni matatizo au ni madhara ya hatari. Chuki, wewe utafikiria wewe ndio utafaulu, lakini kumbe wajifelisha wewe mwenyewe. Chuki ni mkasa, ni matukivu, ni matatizo ya hatari. Kwa nini? Kad tatasababu biladidi min aladrar, haenda ikasababisha madhara tofauti tofauti. Minha, miongoni mwa hayo madhara, miongoni mwa hayo matatizo ambayo yanaweza kusababishwa na chuki yako uliyoijenga kwa mambo feki, kwa mambo ya kupita, kwa mambo ambayo hukuyaelewa. Ibara moja muhimu tuibeibe, yani tuitie. Wenye hikma wasema baina maksudin, baina mantuqin lam yuksad wa maksudin lam yuntaq yadhiu kathiru min alhub. Yani kuna tatizo, kuna mazungumzo ilikuwa mimi niyazungumze yaeleweke, lakini nikanyamaza. Kuna masala mimi niliyaeleza lakini sikukusudia vile ilivyoeleweka. Sasa wewe kazi yako ambao umeelewa vile ulivyoelewa, nifuate, uniulize ulikusudia nini pale. Mimi kama sikuelewa kile kitu kimeniudhi, nikufuate. Mbona umezungumza jambo kadhaa? Unieleze. Na wewe usiwe na kiburi, usiwe mkali. Jieleze, jifahamishe, utaeleweka. Sayyidina Ali bin Abi Talib atuambia almar'u makhbuun tahta lisani, mtu amefichwa katika chini ya ulimi wake. Yani uhakika wako zungumza ueleweke. Ukinyamaza hutaeleweka. Na ikiwa umeeleweka vibaya katika yale uliyotamka, rudi wafahamishe mafahimu upate kueleweka. Sasa tukiendelea tuambiwa ni kad yurithu inna alhiqda afatun khatira kad tatasabbabu biladidi min aladrar minha au kad tusabbibu aladida min aladrar kad yuaddi ila khuluqi aladawa baina alashab walaqarib walikhwa fi alaila alwahida. Henda baada ya kukuosha yeka ile chuki ikasababisha matatizo kwa uadui kwa marafiki zako, jamaa zako, ndugu zako katika familia moja, bali na watoto wako pengine inawezekana. Kad yurithu alhasada, hiyo hikdi ulioijenga ambayo hujaitafutia dawa haenda ikakurithishia hasad. Hasad ni matunda ya hikdi. Hasad si kila hasadi ni hikdi, lakini hasadi ikisababishwa na hikdi na chuki basi wakubwa zaidi. Angalia Makureshi, hasa wale watu watano wale waliokuwa na chuki sana na Mtume, baba yake Sayyidina Khalid ibn Sayyidina Khalid ibn Walid baba yake, na Abu Jahali naye na baba yake Amr ibn al-As, yani al-As. Hawa watu watano Mola Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna kafainaka almustahziin, sisi tushakutosheleza na wale wenye kukufanyia stihizai, kukufanyia yani kukudharau. Hawa watu watano insha Allah Taala pengine itakuja siku yao tutamueleza mmoja mmoja, lakini ni muhimu pia tuelewe. Tusomeni dini, tusomeni dini, tusomeni history, tusomeni, tufuatilie mambo tupate kujisafisha nyoyo zetu. Sisi ni wagonjwa, Ni wagonjwa wa nyoyo kwa sababu hatujielewi, kwa sababu hatumuelewi Mola wetu ataka nini kwetu. Madha yuridu Allahu minna, lakini twajua madha yuridu iblisu minna, na tumedharau. Alama ahadi ilaykum ya bani adam alla ta'budu shaitan, si niliwaambia msimfuate, msimtii shetani. Kuabudu shetani sio kumsujudia, ni kule kumfuata. Alama ahadi ilaykum ya bani adam alla ta'budu shaitan innahu lakum aduwwun mubin, ni adui ambao wamewajengea chuki tena wazi wazi, hakuna kujifita. Mambo ya ibilisi yako wazi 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 wazi. Tumeeleza kwa urefu huko nyuma, lakini wacha tuendelee na hikdi. Kad yurithu alhasad alladhi yadfa'u bisahibihi ila tamanni zawali ma inda ghairihi min ni'am, huenda ikarithisha yani utamani mwenzako ambaye Mungu amempa neema iondoke. Kwa mfano, kuna tajiri ambaye yuwasaidia watu, kuna tajiri yuwasaidia watu. Sasa wewe kwa sababu una chuki naye yule anayesaidia watu, khairukum anfa'ukum li ibadi, mtu bora yule anayenufaisha zaidi waja wa Mungu. Kwa nini wewe umemchukia? Kwa sababu una kitu, umekuwa na hasad. Makureshi, Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia kwenye Qur'ani, am yahsuduna an-nasa ala ma atahumullahu min fadli, kwa nini wawahusudu watu, ama tuseme bali wao wamuhusudu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya kile kitu alichompatia Mola. Mola amempatia utume, wewe huwezi kupata utume kwa sababu utume hakuna application. Utume ni directly min Allahi ila abdin min ibadillah. Mola amemchagua Muhammad. Muhammad mja mwema, Muhammad mtu yani ajidhalilisha kwa watu. Wale watu madhaifu wadhalilifu, yeye ndo anyenyekea, lakini wale wenye kiburi, wenye hasad, yeye mtume alikuwa hakubaliana nao. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kusafisha mazingira, kwa sababu ya kusafisha jamii iwe sawa. Annasu sawasia, watu wote wako sawa. La fadla li arabiyin ala ajamiyin, hakuna ubora kwa Mwarabu ati kwa asokuwa Mwarabu. Tena mtume ametumia tamko yani biljumla, la fadla li arabiyin ala ajami, yani ajami ni asiyekuwa Mwarabu. Hakutaja Waswahili wala Wabajuni wala Wahindi wala Wazungu wala mwingine yote hakumtaja. Ametaja hakuna fadhila kwa Mwarabu. Wewe Mwarabu usijione ni bora kuliko mwenzako, kwa sababu alikuwa kiburi kimetawala kwa Waarabu na walikuwa ni makafiri, si Waislamu. Tukitaja Waarabu hatujataja Uislamu, hatujataja Uislamu, tumetaja Waarabu waliokuwa kabla ya Uislamu na wakampiga vita vikali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa yani bali wao wamhusudu Mtume kwa sababu ya kile kitu tu Mola alichompatia, lakini walikuwa wakimpenda mwanzo kabla ya kupewa utume. Hasad imekuja. Nakumbuka katika historia walipotaka kujenga ile Al-Kaaba ambayo leo Muhammad bin Salman, hata wanazuoni hawapendi sana tumuite Muhammad bin Salman, ni Ibn Salman, hata si Suleiman, Ibn Salman amechukua Al-Kaaba leo kwa vile alivyokusudia malengo yake. Mwenyezi Mungu atatutosheleza na shari yake, alafu awaeka waimbaji wa chafu sehemu takatifu kufanya yale aliyofanya. Hasad, hasad tu kwamba kwa nini kusikizwa sana Muhammad, kwa nini Uislamu kawa yani waheshimika kiasi hichi, na yeye ana malengo yake kidunia. Sasa wakajenga chuki kwa sababu ya mtume. Mtume Mwenyezi Mungu amempatia kitu. Kwa hivyo katika matatizo ya hasad husababisha hayo. Kisha kad yurithu alhasad alladhi yadfa'u bisahibihi ila tamanni zawali ma inda ghairihi min ni'am, yani mimi sina na yule pia sipati, ya Rabbi. Yani mwambie Mungu ama utafute njia za kidiplomasia zile utakazo kuziweza, uende ukamtilia hata mtu fitna kwamba huyu ni Alshababu, huyu ni gaidi, huyu ni nini, kwa sababu Mwenyezi Mungu amempatia. Na leo imefika daraja mtu akionekana amejenga kijumba tu kimoja, ambaye yule ana jini, yule ana shetani, yule ni nani, hawa wengine wanga. Kwa sababu na una dalili gani wewe kwamba yule ni mwanga, yule ana jini, yule ana nini? Hasad, hasad peke yake. Kama ni kweli ana jini, kuna dawa za jini, kuna zisomo ukizisoma mwenyewe hata huyo jini ataondoka, hata yeye mwenyewe atakosekana. Kuna silaha ambazo Mola ametuambia addu'a silahul mu'min, kuna mpangilio wake, soma upate kujua, usikae kujitumia madhambi bure yasiokuwa na mwelekeo.
Zawali ma inda ghairihi min ni'am wa adam ridha bima ladayhi minha, na hutoridhika na kile alichopewa na Mola. Ahum yaksimuna rahmata rabbik, Mola atuambia kwenye Qur'ani, kwani nyinyi ndio mnaogawanya rahma ama pato ama kipaji cha Mola au gift ya Mola. Nahnu kasamna bainahum maishatan fil hayati dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'dhin darajatin liyabluwahum. Yani wengine tumewanyanyua daraja kimaisha, wengine tumewanyanyua daraja kicheo, daraja heshima. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa hataki utajiri, kama Nabii Isa hataki utajiri. Mola Subhanahu wa Ta'ala amemtoa malaika akamwambia nenda kamuulize Mtume, haya majabali yote tuyafanye dhahabu. Akakataa Mtume katika Burdatul Madih tunaosoma, warawadathu aljibalu shummu min dhahabin faaraha ayyama shamma min, yani yakamtongoza yeye majabali ya dhahabu, akayaonyesha tabia ya ukamilifu, tabia ya ujasiri, akamwambia na taraji kwa Mola nipate chakula cha leo, lakini wengine nao wapate kuishi vizuri. Sio kwamba kujikusanyia mamilioni ati madamu wewe ni rais mishahara yako iwe mamilioni, madamu wewe ni governor mishahara yako iwe mamilioni, madamu wewe ni head teacher, ni mkubwa wa madrasa, uwe mshahara wako ni mkubwa kuliko wengine. Kwani una jambo gani ambalo yani wahitajika hivyo mpaka yani kufika daraja kwa yani hutambui wengine kwa kiburi? Sasa yaweza kusababisha hasad na ukapenda yale ya wenzako waliopewa na Mola yaondoke. Kisha akatwambia yuaddi ila intishari al-amradhi an-nafsiyya, chuki henda ikasambaza maradhi ya kisaikolojia. Mtu akiwa na hikdi katika moyo wake henda ikasababishia naye mwenyewe pia maradhi ya kisaikolojia. Na siku hizi maradhi haya yameenea, ndugu Waislamu, ndugu wanadamu, maradhi ya kisaikolojia yameenea, na watu wanaopata mishahara mikubwa ulimwenguni ni wale wanazuoni wa ilmu nafsi al-iklinki, wenyewe Arabu ita al-iklinki. Ilmu nafsi au saikolojia imegawanyika nyanja nyingi. Kuna tajribi, kuna tatbiki, yani kuna ile majaribio ya kufuatwa, kuchunguzwa, kisha tatbiki ni yale matendo. Sasa kuna saikolojia ya watoto, kuna saikolojia ya wandazimu, kuna saikolojia ya maradhi tu ya wasiwasi, kuna saikolojia kila sampuli, zote ziko. Sasa wenye mishahara mikubwa ulimwenguni, subhanallah, ni matabibu wa ilmu nafsi al-iklinki. Kiarabu tutasema hivyo, Kizungu nafikiri wasema hivyo hivyo, lakini ni kama clinic ya kujitibu ubongo, clinic ya kumtia mtu katika njia. Lakini matibabu haya yako kwenye Qur'ani na kwenye sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, haswa katika tasawuf, vitabu vya tasawuf. Tusomeni Injili, tusomeni Qur'ani, tusomeni vitabu vilorahisishwa zaidi kama kina Key of Paradise ya Sayyidina Abdullah bin Al-Haddad, ya Miftahul Janna, kina Risalatul Muawana, Nasaihu Diniya. Vitabu vizuri visomwe, visambazwe katika majumba yetu na katika jamii yetu. Kwa hivyo miongoni mwa matatizo au natija ambayo sababishwa na maradhi ya hikdi ni kuenea maradhi ya kisaikolojia, wal mashairu salbia, na hisia mbaya ambayo kwamba ni negative, yani hisia negative yaweza kupatikana katika mazingira kwa wenye tabia ya hikdi. Na tuwaona leo, tuangalieni vizuri ulimwengu ulivyo, min mushahana kuwekeana uadui, wa adawa na uadui, wa baghdha na matukivu, wa hasad baina afradi almujtama alwahid, katika ile jamii moja. Mfano mzuri sana huu, yani wewe utawaona Mayahudi wapendana, utawaona kabila fulani tustaje, lakini kuna makabila mengine katika makabila ya Kiislamu utafikiria wapendana, kumbe ni dhahiri tu na kuonyesha tu taswanue, lakini kumbe wachukiana zaidi. Pengine ndugu baba mmoja mama mmoja hawapendeleani khairi hata kidogo, kwa sababu ya hikdi. Matunda ya hikdi ni hayo. Kisha tuambia mimma yuaddi ila idhafi wahdatihi, henda ikadhoofisha ule umoja wao.
Hasa Waswahili wajipime vizuri, Waswahili wajipime vizuri. Yani kwa sababu ya hikdi katika nyoyo hudhoofisha ule umoja wenu, mkawa hata mkafanya nini, lakini mko pale pale, kwa sababu bado hamwasafisha zile roho zenu. Wataftitihi min ad-dakhil shay'an fa shay'an, alafu ndo yatoka kidogo kidogo katika moyo. Yani tukibakia na hikdi hatutamdhuru nani? Hatutamdhuru mwenzetu, tutajidhuru wenyewe. Na maradhi ya kisaikolojia tumesema pesa zake ni nyingi zaidi kuliko maradhi ya kiwiliwili. Maradhi ya kiwiliwili ina gharama nyingi, lakini maradhi ya kisaikolojia matatizo yake mengi zaidi. Utaenda kwa wachawi, atakwambia una jini. Utaenda kwa hawa matabibu nafsaniyun, watakwambia una maradhi ya kisaikolojia. Utakwenda kwa matabibu wa kawaida hawa wa mahospitali na madawa yale ya miti shamba ama mengine, utaambiwa unao maradhi hayo. Kwa hivyo hikdi imekusababishia matatizo makubwa zaidi. Hebu ondosha hiyo hikdi, ondosha hiyo hikdi, na maradhi yote yataondoka na mazuri yote yatakuja kwako. Kwa hivyo hiyo ni jambo moja ambalo husababishwa na hikdi. Fanya bidii usiweke chuki katika moyo wako, hata kwa asiyekuwa Muislamu. Kisha akatwambia yuwallidu almashairi salbia tijaha man yahkidu alayhi, hupanda yani hujenga hisia mbaya kwa yule ambaye kwamba umemchukia. Kashamatatil haqid, kama kufurahika lile baya lilompata yule, yani kufurahika lile baya lililompata yule ambaye kwamba umemwekea chuki, lolote lilompata. Ta pengine utaonesha yani kama hayawani wewe, pengine mtoto wa yule ulomwekea chuki apatikane na mkasa, wewe ufurahike. Subhanallah. Yani mambo kama haya yako mingi na yako hatuna haja kueleza paka bayane, lakini yashafahamika nafikiri. Fi hali wakasuin wa dhararin ala man yahkidu alayhi, akipatikana na matatizo. Wa hubbi lintikam, na kupenda kulipa kisasi. Fi hali sanahat lahu alfursa bidhalik, wakati ikiwa fursa imekunyanyulia mikono, yani imekuruhusu, wataka kulipa tu kisasi. Hata yule aliyekuwa rais wa South Africa alisema tukikaa kulipa kisasi hatutaendelea mbele, hatutaendelea mbele. Sisi tujengeni nchi yetu, na alhamdulillah akapata paka jaiza na akapata zawadi za ulimwengu kwa neno hilo tu, kwamba tusameheni yaliyopita au dhulma za kihistoria au mambo mabaya ambayo kwamba yametupitia. Na akaishi vizuri mpaka leo, nchi yaendelea vizuri kuliko nchi zetu za Kiafrika hizi nyingine zilizobakia. Mwisho, hikdi. Hikdi ni kitu duni. Hikdi ni kitu duni. Yule mwenye kujenga pengine mwanzo ataona ni kitu, mimi nitamwekea huyu mpaka. Kuna watu pengine kukwambia mimi sikusamehe, au pengine kukwambia sitalipiza lakini sisahau. Subhanallah, hii ni kaida, hii ni kanuni ya Ibilisi. Sitalipiza lakini sisahau. Hivyo vita vaendelea, sitalipiza lakini sisahau. Yani ina maana umemwekea hikdi, lakini hujaweza tu kule kulipiza, lakini ukipata nafasi, madamu umejiapiza kwamba hutasahau. Na Mola kwenye Qur'an anatuambia yani mambo matatu yote, wa intafu watasfahu wataghfiru. Wa intafu, kamwambia mtu basi enda zako, nimekusamehe. Intafu watasfahu, fute katika moyo wako, wewe umesema utasahau. Kisha wataghfiru, ufinike yale makosa yake. Mfano mtu amekuibia kama ni hayawani wako, pesa zako, au amekuibia kitu chako unachokipenda. Mola Subhanahu wa Ta'ala akwambia kukamilisha thawabu zako. Mambo matatu ni aya zimefuatana hizi ibara tatu katika aya moja ya Qur'an. Wa intafu, mwambie basi ruksa, nenda zako, yani sitaki kulipwa kwa mfano, ama sitaki kunyenyekewa kwa sababu hilo kosa ulilofanya. Wa intafu watasfahu, fute katika moyo, safaha fasfahi safha aljamil, yani futa futa kabisa, tuanze mapya. Kisha wataghfiru, Sio kwamba umeyafuta kisha umwambie mtu siku nyingine umtajie tena, wewe ulinifanyia moja mbili tatu, au ulinifanyia jambo kadhaa. Hii ndio sharti tatu za kwamba wewe umemsamehe kweli, na Mungu akikusamehe ni hayo matatu. Mwanzo, hukuondoshea ile madhambi yale yaliyoandikwa. Pili, hayakutajii tena kwamba wewe ulifanya kadhaa. La tatu, yani hukustiri, yani hukustiri akakufinika, na wewe ukafanya madhambi kisha ukaenda kuyatangaza, upata dhambi mara mbili, kwa sababu Mungu alikustiri, wewe umeenda kuyatangaza. Kwa hivyo ni muhimu tujue matunda ya hikdi au matunda ya matukivu katika moyo. Kisha tayib, hukumu ya hikdi. Ingawa hukumu ya hikdi katika dini ya Kiislamu yajulikana ni dhambi, na si dhambi tu ya kawaida, ni katika madhambi makubwa. Yani hikdi ni katika madhambi makubwa. Kuna wanazuoni wameitia katika akbarul kabair. Atuambia yuaddu alhiqdu min as-sulukat sulukiyat wal af'al allati naha anha ad-din al-islami. Dini ya Kiislamu imekataza chuki, kujenga chuki kwa Muislamu na asiyekuwa Muislamu. Hilo liko wazi wazi na hadithi nyingi zimetueleza. Wadhalika likauni alislam dinan yad'u ila almahabba warahma walhuda. Na hilo ni kwa sababu dini ya Kiislamu ni dini imejengwa kwa mapenzi na wepesi na uongofu. Walianna alhiqda walghilla walbaghdha sifatun dhamima, na kwa sababu chuki na matukivu na kudhamiria mabaya kwa mwenzako ni tabia mbaya, tabia chafu. Na tumesema kwamba tasawuf ilmu tasfiyatu nafsi min arradhail wa tahliyatuha bilfadhail. Tasawuf ni elimu ya kuiepushia nafsi hii, nafsi yako machafu na kuipamba na mazuri, ndo kazi ya hiyo tasawuf. Kisha akatuambia wa amradhun khatira tusibu kalba shakhsi fatajalu minhu insanan qadiran ala irtikabi aljaraim. Mtu akijenga hizo chuki henda ikafika daraja ikamwezesha kufanya na machafu mengine, ala irtikabi aljaraim, kupanda mambo mabaya au kutenda mambo mabaya. Wal khatira, tena ya hatari tena, alaihi wa ala almujtamai biasrihi, kujitumia yeye mwenyewe na jamii yote kwa jumla. Kwa hivyo ni maradhi ambayo hayabaki, yani ni maradhi ya kuambukiza. Maradhi yenyewe ni maradhi ambayo yataanza kwake, yatamalizia mwisho wa ile jamii yake ama kaumu yake. Kwa hivyo imetahadharisha sheria sifa hii kwa sababu imetukanwa. Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia mwanzo katika hadithi mbalimbali na katika aya za Qur'ani. Mola atuambia wanazana ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala sururin mutakabilin. Wanazuoni wengine watuambia ni siku ya Kiyama, zile zitu ambazo ziko katika nyoyo zao zitaondoshwa, manake hawezi kuingia mtu peponi kama ana tabia ya hikma. Sasa Mola wale watakao atawasafisha, watakabiliana siku ya Kiyama ala sururin, yani katika makochi, katika zilili, katika vitanda vile vikubwa vikubwa, watakuwa wamekabiliana wakikumbushana mambo ya duniani, wakifurahika. Mwenyezi Mungu atujalie katika hayo. Kisha Mola atuambia la yamassuhum fiha nasabun, hawapatikani na tabu yoyote. Wama hum minha bimukhrajin, wala hawatatolewa tena pale peponi wakiwa wamesafisha nyoyo zao. Hiyo ni Suratul Hijri aya ya 47 mpaka 48. Kwa hivyo insha Allah taala, nadhani kwa kipimo hichi cha mukhtasar tumeelewa maana hikdi au maana ya matukivu, tumefahamu sababu zake, tumefahamu dawa yake tuitafute vipi, lakini dawa hatueleza kwa undani. Insha Allah taala kipindi kitakachokufuatia tutaimalizia hii ni hikdi, kisha tushike mengine. Lakini tusisahau kwamba ni vita baina ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, Allah na Iblis. Tukijipamba na tabia ya hikdi, tumemfuata syllabus ya Ibilisi na tutajitatiza zaidi viwiliwili na akili na jamii. Mwenyezi Mungu atujalie ni katika wale wanaosikiliza maneno wakafuata yale mema, na atupe husnul khatima, na awabarikie wenye nidhamu hii ya Alhuda Na walofanana na Alhuda, Mola awahifadhi, awawezeshe, na wengine pia wawezeshe, yafanyike haya mambo ili ulimwengu usio umetawaliwa na Ibilisi, ulimwengu utawaliwe na Ar-Rahman subhanahu wa ta'ala. Ar-Rahmanu allama al-Qur'ana khalaqa al-insana allamahu al-bayan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.